Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, na asubuhi ya leo niruhusu tugusie jambo fulani ambapo basi ni msururu kidogo, tutajifunza siku mbili tatu kuhusiana na jambo hili. Kwa hivyo basi jiandae pale. Wakati mwingine napenda series kidogo, lakini niruhusu kwa kifupi tu ili tupate kuenenda kwa pamoja, alafu tutaendeleza kesho panapo majaliwa. Naam, fungua nami katika kitabu, nifanye intro kidogo pale katika kitabu cha Waibrania sura ya 6 mstari wa 15. Hebrews chapter 6, of course unaweza anzia mstari wa 13 ukiendelea. Niruhusu basi, unaweza soma hivyo ndio angalau tupate kuelewana vizuri. Naam, hadi 15. Mungu alipompa Abrahamu ahadi, aliapa kwa jina lake mwenyewe. Naam, nasoma pale kama hujafungua pale, Waibrania sura ya 6 tunasoma mstari kuanzia wa 13. Biblia inasema kwamba Mungu alipompa Abrahamu ahadi, aliapa kwa jina lake mwenyewe, maana hakuna aliye mkuu kuliko Mungu ambaye kwa huyo angeweza kuapa. Mungu alisema, hakika nitakubariki na nitakupa wazawa wengi. Ni ahadi ambayo Mungu alimpa. Naam, mstari wake wa 15. Abrahamu alisubiri kwa uvumilivu na hivyo akapokea kile alichoahidiwa na Mungu. Naam, kuna zile tafsiri nasema kwamba Abraham endured. Endured, alivumilia. Kumaanisha, unajua wakati I'm saying Mandala endured to go through ABCD, ni kumaanisha kwamba alivumilia, si kwa sababu kila kitu kilikuwa sawa. Wakati mwingine mambo hayakuwa sawa, lakini alivumilia, aliyapitia. Alipitia mambo kadha wa kadha, lakini akavumilia na akaendelea kumwamini Mungu. Mtu mmoja alikuwa anasema wakati ambapo alikuwa na preach, ni mchungaji, nataka nitumie tu mfano. Are you being blessed or you are enduring? Enduring kule kuvumilia hata kama, kuna wakati unapewa, nitumie mfano mzuri ambao utaelewa vizuri. Umepewa dawa ambayo yafaa umeze. Na hiyo dawa wakati ukimeza hiyo dawa, maana labda ulipata kuumia mahali, pata ajali, una pahala ambapo pana uvimbe ama pahala ambapo panauma. Hiyo dawa ambayo unameza ni chungu sana, lakini ukimeza inakusaidia kupunguza machungu ya hiyo joint ambayo inakuuma. Kwa hivyo unavumilia tu kumeza hiyo dawa, si kwa sababu unaipenda, ni kwa sababu unataka ikuponye. Naam, kuna watu siku hizi ukienda kwa hoteli kuna aina ya kinywaji kinaitwa dawa. Hicho kinywaji unapata ni wamechanganya ndimu, whatever, hizo zote. Hizo si vitu vitamu. Unachukua unaongeza asali angalau kupunguza ukali. Lakini utapata kwamba watu wengi ambao hutumia sauti, especially kuimba, kutangaza na kadhalika, kuhubiri. Ukipata pastor amepewa maji na si safi sana pale kanisani na ni maji warm, si kwamba ni maji tu, ni maji chafu, ni wameweka hizo majinja na kadhalika. Na wanaweka kwa nini? Unapata wakati mwingine akinywa, huenda labda wamekosa kumix, kubalance vizuri. Utapata wakati mwingine ni kali, lakini anakunywa kwa nini? Anavumilia, anaendure. Kisa na maana ni kwa sababu anataka sauti yake isipotee. Maana sauti yake ndiyo ofisi yake. Sauti yake ndiyo anaitumia, ndio kitu ambacho Mungu amempa kutumia kwa ajili ya kufanya kazi yake ama huduma. Na nasema hivyo kujaribu kuleta tu hiyo point kwamba Abraham endured, alivumilia, aliyapitia mengi licha ya ahadi ya Mungu, aliyapitia hayo mengi. Na nikawa natafakari, then was it the plan of God? Let me tell you, it is the plan of God kwako wewe kupitia hayo yote, na inaitwa in the language ya wale ambao ni walokole kwamba it is a process. Ni makusudi ya Mungu upitie kwa process fulani kabla ufike katika eneo lile lingine. Naam, niruhusu nitoe mfano mwingine nipate kujua ni makusudi ya Mungu. Wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya utumwa kwenda katika nchi ya ahadi, kulikuwa na shortcut ambayo wangetumia kufika katika nchi ya ahadi kwa haraka. Lakini Mungu hakusema. Ndiposa mara nyingi Mungu akwambia unatoka point A, akwambii point B ni gani. Anataka umfuate. Toka twende. Unajua hapa jijini Nairobi na maeneo mengine kuna wale ambao si wote. Kuna wale ambao ni wanabodaboda ambao ni wajanja. Ukifika kwa mara ya kwanza hujui kule ambako unaenda, Unamwambia nataka kwenda Biblia Husema. Na saa hizo uko hapa Uhuru Park, unataka kwenda Biblia Husema. Kwa hivyo kila ambacho atafanya ndio mlipe vizuri. Hata panda tu hapa juu, naona Uhuru Park hapa penye unaweza tembea tu. Apande tu hapa juu mita 200 300 umefika Biblia Husema. Atatoka akupeleka kule Serena, aingilie ile State House Road, aende ni kama anaenda State House, apige kona, aende atokee pale ile jumba ya inaitwaje, Integrity Center, apige kona, apande juu. Unakipanda juu, aende atokelezee kule Daystar huko juu, alafu ateremke apitie huku. Unaona ametumia njia refu. Alafu akishatumia juu hujui, alafu akwambie nipe shilingi 2000. Unajua mafuta imepanda, ama nipe shilingi 1000. Unaona vile vile ni mbali. Na kweli juu huku jua utamlipa. Lakini pahali penye ungelipa 150 ama 200 ama hata 100 akupitisha tu hivi, lakini ndio huyu naenda kulipa 1000 ama 800, whatever. I'm just using an example. Kwa hivyo hao ni wanabodaboda. Lakini Mungu naye, unajua wewe umejua pahali ambapo unaenda, lakini Mungu naye wakati mwingine anakusudia upitie process. Hakwambii unaenda Biblia Husema. Anakwambia twende. Turn left, turn right, twende hivi. Mungu anakupa point, point by point. Na ndiposa basi nikajua kwamba Mungu ni Mungu wako, na kila wakati anapokupitisha process kuna kitu ambacho anataka either ujifunze ama ukiache. Ujifunze kitu fulani ama uache kitu fulani. Naam, wana wa Israeli ilikuwa waache, walikuwa wamezoea kule Misri, walikuwa wamezoea kwa miungu, kulikuwa na Mungu, kimungu cha mvua, kimungu cha yani Mungu wa mavuno, Mungu. Kwa hivyo walikuwa wamezoea kuabudu miungu. Magoddesses wengi walikuwa wamezoea kuabudu miungu. Kwa hivyo basi wangeenda kule vivyo hivyo wafike kwa haraka, bado wangezidi kuabudu hiyo miungu. Lakini basi alitaka waweze angalau kutoa hiyo dhana ya miungu, wajue kuna Mungu mmoja aishie milele. Na hivyo basi kwetu, mpendwa msikilizaji, wakati mwingine kuna vitu ambavyo tumeamini, kuna zile mila ambazo tumezijua, kuna ile hali ambayo tumeijua ambayo Mungu anataka tuitoe. Ndiposa wakati mwingine process. Ushaiona mtu ambaye amepata utajiri pap, do you know hata value huo utajiri? Kuna mtu ambaye najua, niruhusu nisitaje jina, labda wamjua ama hujui, ni mwanariadha ambaye kwa akili yangu na kwa udadisi wangu nilifikiria alitajirika haraka na mwishowe alienda kufa mapema. Kisa na maana, naamini hiyo ndio udadisi wa kwangu kwamba alitajirika mapema. Kwa hivyo utajiri ukija haraka sana, pia unaweza ukaaga mapema haraka. Kisa na maana, hujajua kuhandle. Kuna mama mmoja ambaye najua ambaye alifika mahali alikuwa ni mwalimu na akafika mahali, kuna wakati mmoja akapata pesa, kuna pesa fulani hakuzipata baada ya kuretire, hakuzipata kwa muda, na vile alikosa kuzipata akafikiria maybe zimepotelea pote. Na kumbe wakati mmoja ikafika wakati ambapo waligundua hizi pesa tumekuwa tumwekei kwa account, then kuna pesa yake fulani ilikuwa apate, then wakaziweka zote. Mama kuja kwa account for the first time anapata kuna 1 M na zaidi. Hii mama anaangalia hii iko na zeros ngapi? Hai, mpaka anauliza mwingine hii. Alienda akafika mahali akawa mgonjwa, anaumwa na kichwa na nini. Muuliza nini? Nikamwambia basi hiyo ni pesa inakusumbua. Na kweli akagundua alikuwa na mawazo mengi kuhusu hizo pesa. Na baadaye nikamwambia tulia, relax, acha na mambo kufikiria pesa. Tulia, assume ziko. Kichwa ikaacha. My friend, unaweza ukipata kitu kwa ghafla. Kwa hivyo basi ndiposa Mungu anakusudia tupitie process. Process inakutengeneza. Na ndiposa basi nitakuwa nakwambia kuanzia kesho kuendelea hapo kesho. Tupate kuja. Leo ilikuwa ni introduction tu kwamba why go through a process? Mbona tupitie katika process? Why go through it? Mbona Mungu aruhusu badala upate tu kitu pap, basi yafaa upitie njia fulani. Yaani ufike mahali kabla ukuwe tajiri, ukuwe maskini, unaomba, unaishi mahali ambapo chakula ni kigumu. Na saa zingine unapata ni Mungu amekusudia. Why? Tutajifunza kuanzia hapo kesho. Kwa hivyo usicheze mbali tunapozidi pamoja. Lakini zaidi ya yote, it is the will of God that we go through a process. Why? Kuanzia hapo kesho tuendeleze zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, tunasema why go through a process? But a process is the will of God. Amen. Kwa hivyo yale ambayo unapitia usikate tamaa. Of course kuna yale ambayo tunaweza pitia kwa sababu ya dhambi ambazo tumezifanya na kadhalika na kadhalika, madhambi ambazo mababu zetu walifanya, inaenda mpaka kizazi cha tatu, ni sawa, lakini pia ni makusudi ya Mungu tupitie katika process. Kuna ile process ya Mungu na kuna zingine si za Mungu. Kwa hivyo be very careful.
Lakini jua kwamba yale ambayo unapitia kama wewe mlokole, basi Mungu amekusudia. Na kama ni Mungu amekusudia, usikate tamaa. Utatoka pale. Chuma inapopitia kwenye moto, dhahabu inapopitia kwenye moto, ikitokea upande ule mwingine haiko vile ilivyokuwa tena, inakuwa better. Kwa hivyo nawe pia after utakuwa better than the way you've been. Kwa jina la Yesu, amen. God bless you. Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Tuendelee hapo kesho. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwa neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Na kumbuka pia, iwapo ungependa kuwasiliana nami, kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Waweza sema kwamba Victor, ningependa kusemezana nawe, ningependa kuwa baraka kwako. Naam, namba unaweza tumia WhatsApp kwa nambari hiyo, utume SMS au vile vile pia upige simu, na kama ni simu ni normal working hours, especially from 9, between 9 and 6 jioni. Kwa hiyo basi itakuwa vema. Alafu na pia Sunday niruhusu niende church, lakini maybe after in the afternoon, yes, it's possible. Kwa hiyo basi unaweza nipigia simu, na vile vile pia unaweza sema Victor, ningependa kuwa baraka kwako, kunywa kahawa itakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo pia iko M-Pesa active, unaweza tuma pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, nikumbushe ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Nikirudia tena 0722 24 39 49. God bless you. Popote pale ulipo, hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, hapo ndio utaandika kidogo, unaweza sign in na Gmail account yako, lakini si lazima, maana kama Gmail account iko active kwenye gadget ambayo unatumia automatically ishajua. Alafu baada ya pale kuna alama ya kengele, click hapo, inaitwa notification bell, ndio kuwe notified every other time tunapo upload au tukienda live. Na vile vile pia unaweza moja kwa moja kuangalia hapa juu kuna link, just copy, highlight, copy, share kwenye WhatsApp, Facebook na kadhalika. Na kando na hayo pia hakikisha kwamba umeweka comment yako hapa chini, sema tu amen, na kadhalika, na comment yoyote ambayo unayo weka hapa chini, na Mungu akutende wema. God bless you. Ni hapa ni VMM, nawapenda sana. Bye bye, na tuonane tena panapo majaliwa, lakini make sure umesubscribe na unipigie simu na pia uwe baraka kwangu. God bless you. Shalom.